Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea elimu ya siku ya Jumapili. Unatakiwa ifahamu siku ya Jumapili ni kitu gani ufanye, kitu gani usifanye katika siku ya Jumapili. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Katika siku ya Jumapili saa 1 ya asubuhi au saa 1 ya usiku ni saa ya kulipa madeni kwa wewe unayedaiwa. Ila saa 2 ni saa ya kutafuta mchumba katika siku ya Jumapili. Kwa wewe mwanaume, mke au mwanamke unahitaji kutafuta mchumba sasa, au unataka kukoga dawa za kutafuta mchumba katika siku ya Jumapili, iwe saa 2 ya asubuhi au saa 2 ya usiku, basi ndio muda sahihi wa wewe kumtafuta mchumba au kumuanza mchumba ambaye unahitaji kuwa naye katika mahusiano naye na ukafunga naye ndoa. Hakika utafanikiwa. Na saa 3 ni saa ya kufuatilia utakalo na utafanikiwa. Saa 3 ya asubuhi na saa 3 ya usiku. Na saa 4 ni saa ya kufanya mambo yote mazuri katika siku ya Jumapili. Ikifika saa 4 ukifanya jambo lako lote zuri lenye kheri litafanikiwa. Au ukakoga dawa zenye mvuto ukamkusudia yule ambaye unamkusudia, au ukakusudia jambo lako lolote unahitaji kuliondosha ulilolikusudia katika muda wa saa 4, basi utafanikiwa. Na saa 5 pia ni saa ya kuondosha nuksi au kufarakanisha. Kwa yule mwenye nuksi anahitaji kukoga dawa au afanyie dua au maombi, basi ile saa 5 ni saa ya kuondosha nuksi. Ukikoga zile dawa zinaondoka. Au ukihitaji kumfarakanisha mtu baina ya mtu au kuwafarakanisha maadui, basi wale maadui watafanya nini? Watatengana. Na saa 7 ni saa ya vita katika siku ya Jumapili. Saa 7 ni saa ya vita. Je, muda wa saa 7 watu wanatumia kwa ajili ya vita, yani kuangamizana, kutupiana vitu vibaya. 7 ya usiku katika siku ya Jumapili, saa 7 ni saa ya vita. Na saa 8 ni saa ya kinga. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kufanya kinga katika mwili wake, kufanya maombi ya kinga katika nyumba yake, katika familia yake, basi katika siku ya Jumapili saa 8 ya mchana au saa 8 ya usiku ukifanya maombi ya kinga, basi ile kinga itaenda kufanya kazi katika usawa sahihi kutokana na siku yake na utawala wake. Hata kinga ya nyumba au kakoga dawa za kinga au kachanjiwa kinga ya aina yoyote ambayo wewe unaiamini hii ni kinga, basi itafanya kazi. Na saa 9 ni saa ya mapenzi ya kuoga dawa. Kwa yule mtu anahitaji kukoga dawa za mapenzi, awe na mvuto kwa mpenzi wake au kumuita mpenzi wake aliyemterekeza, aliyemwacha, anahitaji mapenzi yake yawe sawa, basi hiyo dawa itafanya kazi katika siku ya Jumapili, iwe ya usiku iwe ya mchana. Na saa 11 ni saa kutafuta mchumba. Kwa yule anahitaji kutafuta mchumba saa 11 unaweza kumpigia simu saa 11 ya jioni au saa 11 ya usiku, basi hakika yule mchumba atakusikiliza. Kama ni mara yako ya kwanza, basi unahitaji kuwa naye katika mahusiano, ukizungumza naye hakika utafanikiwa. Na saa 12 ni saa ya kufanya dawa ya miti, yaani ukakoga dawa za miti katika siku ya Jumapili saa 12 wakati wa jua kuzama au saa 12 ya kuamkia Jumatatu. Hakika ukikoga ile dawa basi itaenda kufanya kazi na itaenda kukuletea majibu mujarabu na utafanikiwa. Ukiwa nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA kwa tiba pamoja na dua, basi usisite kunitafuta na kuwasiliana na mimi. Ila ukiwa unasumbuliwa na maradhi ya kansa, UTI sugu, unasumbuliwa na uzazi, unasumbuliwa na pumu, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na HIV, unasumbuliwa na bawasiri, usisite kunitafuta DR. MUSSA, hakika nitakutibu. Ndani ya wiki moja utaona majibu, utaona majibu kwa idhini ya Allah. Ukiwa nje ya nchi basi bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au 255718589350 Na kama unaungana nami basi ni mara yako ya kwanza, basi naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, insha Allah.